Mshindi wa pili anapata mipira miwili mipya. Timu Nizamu inapata mpira mmoja mpya. Sasa naomba nitangaze washindi, then baadaye tukabidhi vikombe na zawadi zetu. Kwanza, mshindi wa kwanza wa futiboli veterani ni Mafinga Veterani. Atachukua kikombe hichi. Kikombe hichi huwa kinazunguka, unachezea na kanacho Mafinga, baadaye tutakwamba kuletee, itakuwa jambo zuri zaidi, maana kinazunguka. Then jezi seti mbili, seti moja pamoja na mipira miwili. Lakini kabla ya kusema hayo yote, hapa mbele kama tulivyoanza mchezo wetu, tulikuwa na viongozi wa mtaa pamoja na kiongozi wa kitaifa ambaye ni Mr. Ally Tembele Mayai. Huyu mheshimiwa nilimuomba muda mrefu toka mwaka jana, nimwahidi bwana tuenda bonanza, lakini mwakani tukiandaa naomba uwe mgeni rasmi, na Mungu atujalie uhai na afya. Leo hii tumetimiza na tumetimiza lile ambalo tulikuwa tulipanga mwaka jana baada ya bonanza mwaka jana. Kwa hiyo pia mimi namshukuru sana Mr. Ally Tembele kwa effort zake. Alikuwa busy safari leo, karudi kutoka wapi kule kwenye majanga kule. Karudi, lakini kasema leo lazima nijitae kwenda akacheze leo, acheze Mafinga au acheze Area C Veterani. Amechoka, amesema kwamba lakini next time miongoni mwa timu hizi hapa atacheza.
Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na siku hii. Pili ni washukuru hata nyinyi nani watu wa Mafinga ambao mmesafiri mkakubaliana na jambo hili ambalo Veterani FC hapa Area C wamelianzisha. Nawashukuru sana kwa hiyo. Mimi niko hapa kama afisa ushirikishaji wa kata hii kwa ajili ya kulinda ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo nawashukuru sana ninapoona hivi umoja huu na michezo hii, ina maana vijana au watu wazima tunakuwa tumejikita kwenye haya mambo. Kwa hiyo mimi ninashukuru kwa sababu uhalifu chini unakuwa unafanyaje? Unapungua, unakuwa hakuna kabisa. Nawapongeza sana Mafinga Veterani kwa ushindi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka kwa 9 Disemba, kama mnavyojua ni miaka 62 ya uhuru wa taifa letu. Tunasema sifa na utukufu tunamrudishia yeye Mwenyezi Mungu. Aendelee kutupatia amani, tuendelee kuijenga amani yetu. Nisipoteze muda mrefu sana, niwapongeze timu zote zilizokushiriki hii mashindano yaliyoandaliwa na Area C Veteran, limekuwa jambo jema na wasiache kuandaa hili jambo. Hili jambo linaleta ushirikiano, linaleta undugu, linaleta mambo yote. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka. Tangu tumeanza asubuhi mpaka jioni hii halijatokea jambo lolote lile baya.
Tuanze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuanza salama kumaliza salama. Wanasema kabla kumuomba Mungu kitu tunawajibika kumshukuru Mungu kwa kila kitu. Kwa sababu wote kama mmesafiri kutoka Mafinga mmekuja hapa, tumekutana hapa kama hivi, wote tuko salama na tukio letu tunalimaliza tukiwa salama, ni kitu ambacho tunawajibika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya hapo, lakini tunashukuru sana kwa kweli serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kila kitu ambacho tunachokifanya leo hii hapa. Hii amani tunayoiona, upendo tulionao ni kutokana na kile ambacho serikali inatekeleza. Kwa hiyo
Mafinga Veterani. Kwa hiyo tuwapongeze kwa hatua hii, na anakabidhiwa kombe lake kapteni kwa kazi nzuri, na pia tu kapteni anajua, niona anacheza upande wa striker anacheza vizuri. Kwa hiyo pia ana deserve kuwa kapteni wa Mafinga Veterani. Maana mzidi paka Omari, maana yake kwamba ni mzuri zaidi. Asante sana. Ndani tu. Weka juu sasa.
Maandalizi na nyinyi Nimesali kumweka juu sana sasa.
Mafinga Veterani oye! Mafinga Veterani oye!
Oye! Oye!
Tunalichukua mara tatu mfululizo, tunaondoka nalo jumla hii.
Nani kasema? Jamani, tunawashukuru sana jamani.